Nikose, wewe jua kukula na kula tu kawaida. Sio lazima ati nikunywe chai na mkate ndio nione maisha. Ati nikule nyama fry ndio nione hey, niko maisha ya juu. Hapana. Baadaye utaambiwa na ugonjwa wa nyama. Ama inaitwangaje? Kuna ile ya nyama yenye nauma tu. Nakuta tu mtu anatembea na hey, ngorwa lwa ingwa mubikere muno. Wahamira penikila. Haimalizi. Wengine wanaambiwa brusela. Yaani unataka tu kunywa tu chai ile strong strong mpaka uongeze maziwa juu yake. Mama asipokula hiyo anaona, ninaona hii ndoa haitaenda mbali. Shida. Yaani kukosa tu nyama ndoa haiendi mbali mama. Kukosa tu chai peke yake ndoa haiendi mbali. Ulioleka kwa chai ama kwa nyama? Haleluya. Wamama, haleluya. Kama ni kuoleka, oleka kwa mwanamume. Hata hawa anatembea uchi. Kama ni kuoa mzee, waje nikwambie, oa mtu. Usioe mavazi. Usioe pesa. Kuna mshirika mwingine alikuja na jamaa mwingine, sitaki nikwambie ni nani. Anataka kumuoa. Nikauliza huyo mwanamume, kwa nini unataka kuoa huyu mwanamke? Akasema, pastor, nimeona huyu mwanamke nikimuoa anafanya biashara mzuri na anaweza kufanya maisha yangu iinuke. Akasema, una uwe uko kwa ukweli? Akasema ndio pastor. Nikamuuliza, na uko na mke? Tena sio mmoja, ni wawili. Tena naongeza hii ya tatu. Naona hawa ni fwegere kabisa. Haleluya! Nikamwambia hiyo mimi simo. Simo kwa kushuhudia wanawake wawili ama watatu kwa ndoa. Alitaka kuoa biashara ama mwanamke? Mama, maana kama ni mwanamke ana wawili ama wanawake ana wawili, mbona atafute mwingine? Sasa watu wengi wana tabia ya kufuata pesa. Wamama wafanya biashara mko hapa, waja kila mtu anajifanya customer, anakuja mpaka hata kununua anachukua muda, anajikoroka koroka tu hapo, biashara hii ilianzaje? Mwambie kama hutaki kununua baba, nipatie nafasi wateja wengine wa. Hii bora bora ananosi. Saize kenda ke bora bora baadaye bosi hata nikubariki na soda. Unajua wenye wameokoa wanatumia lugha ya kusema nikubariki na soda. Mpaka vitu vingine uliza, wacha kunywa tu soda lita moja na hauja jua ni ya nini. Haleluya! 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 Pigia Bwana vigelegele. Biblia inasema tusiwe na tabia ya kupenda ama kufuata pesa, utaangamia pasipo kujua. Uuze kidogo, ridhika. Uuze nyingi, ridhika. Watu wengi wametafuta pesa mpaka imefika mahali kupatikana kwa kanisa ni problem. Pastor, niko busy sana. Na mimi nilikuja nikagundua experience niko nayo ya miaka 30 hii kuhubiri, nimekuta watu wengi sana sana, robo tatu ya watu wenye huwa wanakuja church ama kanisa ni wale wanaoona maisha haiendi vizuri, biashara haviendi vizuri, kazi sina, pesa sina. Ukisema tunataka kuombea watu wabarikiwe wawe wamilionea, nani atakaa chini? Hata unaona mtu ako na biashara tu mzuri, anapata tu vizuri, lakini wamesema uwe bilionea. Kama unataka kuwa bilionea, kuja mbele ni kuombee Bwana akufanye kuwa bilionea. Tena wanainua mikono miwili, ndio pastor, omba pastor. Ridhika. Milioni unafanyia nini wewe saa hivi nakuona hivi? Hata mimi ukinipatia milioni saa hii nafanyia nini? Sijajipanga. Natafuta milioni. Mungu naye upima watu.
Yes. Amen.
Shilingi 10,000 unataka milioni ya nini? Kichwa itaenda. Haleluya. Bakuchukhile sa chisendi chanje khukhola sa chinne wanje so. Onyala weyeta mungubo. Haleluya. Usitafute kitu ambacho hauna. Ridhika tu na kile umepata, uendelee na maisha. Wacha tuombe. Simama. Ridhika na kile uko nacho. Ridhika na hiyo. Usitafute site ya hapo, Mungu anajua na atakufungulia mlango ama njia ya kuweza kupata mali ambayo Mungu amekupima na ameona unaweza kufaulu nayo. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe wainua, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe unakuza, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wapeana mali, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe waridhisha mahali watu wako Baba. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe watuisha, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe wainua, fadhili zako Baba ni wa milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe hautatutupa, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe unakuza maisha yetu Baba wa milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe kimbilio, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe wainua juu, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wapeana pesa, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Kimbilio, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Wewe tumaini, fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Mwambie tu Yesu asante kwa neno lako. Baba, nataka nikushukuru kwa sababu ya uaminifu wa jina lako, e Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu, utujuaye, utuelewaye Bwana. Tunataka tukuinue wewe kwa sababu umeinuliwa na unatukuzwa. Hebu sifa na utukufu Mwokozi sikaweze kurudia kwa sababu wewe ni Bwana. Neno hili lako nami ni ujumbe, linisaidie na lisaidie watu wako. Asante Bwana Yesu kwa sababu pamoja nasi. Tuombe.
Za milele.
Fadhili zako Baba ni za milele.
Wewe unaweza, fadhili zako Baba za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Wewe kimbilio, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Wewe unaweza, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Wewe tumaini, fadhili zako Baba ni za milele.
Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
Uko mahali pale, pengine uko Chwele hii, uko Bungoma, uko Kakamega, ama kule Trans Nzoia, ama kule Eldoret na kwingineko, na maisha yako umehangaika kwa sababu unaona ya kwamba hauna pesa, unafikiria Mungu amekutupa. Mama, ninakuambia Mungu hajakutupa pato. Yeye ni mwenye fedha na dhahabu, ni mali yake, atakupatia tu. Usiwe na tabia ya kufuatilia pesa mpaka upatikane mahali pabaya. Nataka niombe pamoja na wewe maeneo pale popote ulipo, inua mkono wako juu ili Mungu akusaidie tu, maana ombi hili litakufikia likutoe katika hali ambayo umo ndani. Wengine wamekopa pesa na zimewaletea madeni na umetoroka nyumbani. Wengine wametafuta pesa zimewaweka maisha mabaya, hata wanatamani kujinyonga. Usijinyonge mama, Mungu wetu yuko, amekuona vile uko, mrudie. Na hata ukisikia pia usonge karibu na hiyo TV yako ama na ile redio yako, ama uko hapa kanisani, unaweza kusonga karibu. Yaani umesongwa na madeni mpaka umefika mahali ambapo unaamua afadhali ujitoe uhai. Si Mungu akusaidie unaposonga mbele, na mahali popote ambapo uko, Mungu atakukuza madakika haya. Ninaponena kama mtumishi, kama mchungaji, Mungu ameandaa neno hili kwa ajili yako mtu wa Kakamega, kwa ajili yako mtu wa Bungoma, kwa ajili yako mtu wa Busia, kwa ajili yako mtu wa Kitale, kwa ajili yako mtu wa Eldoret, kwa ajili yako mtu wa kule Mount Elgon. Mungu atakusaidia. Na tuweze kuomba katika jina la Yesu. Baba, kule Kakamega, kule Eldoret, kule Kitale na kule Busia, Bungoma na hata maeneo ya Chwele kanisani humu, nataka niinue mkono wangu wa kulia nikiomba. Baba, watu wako wamenyakuliwa na pesa mpaka usiku wakilala wanaota pesa, wakitembea wanafikiria pesa, mpaka zimewaleta kwa madeni, wameshindwa jinsi ya kutoka mahali pale. Wengine wamenaswa na nguvu za giza. Nataka Bwana niamuru kila nguvu zozote zilizoleta tamaa na tabia ya pesa kupenda ndani mwao, nikipinga nguvu hizo, nikikemea mapepo hayo, nikilaani kila utawala wa shetani katika jina la Yesu Kristo. Nabomoa kila nguvu zozote zinazoleta vyakula kutokana na pesa za Lucifer, pesa za mapepo. Watu wako wakikula wanachanganyikiwa. Baba, nataka niwaweke mikononi mwako, nikiamurisha nguvu hizo, nikiamurisha agents wa devil worship mahali popote walipo kanisani, waletao tamaa ya fedha, waletao tamaa ya mali, waletao watu wa Mungu kuchanganyikiwa, na kupinga wewe Lucifer, na kukemea wewe shetani katika jina la Yesu Kristo, na upate kushindwa. Hebu utawala wa nuru, utawala na madhabahu ya Yesu Kristo ikatawale mioyoni mwao Bwana.
Shika mwenzako mkono, shika mwenzako mkono, mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Tunataka kuachilia nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza kutembea. Bwana anaanza kufanya msako katika nyumba yake, anaanza kufanya msako mahali huko, anaanza kunena juu ya maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe ni mfalme. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu, naachilia uwezo wa Roho Mtakatifu, naachilia mamlaka ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Kamata kila nguvu, kamata kila nguvu, kamata kila nguvu za pesa. Piga makofi anapokuja.
Una smile kidogo, kwani? Smile bwana. Hebu mwangalie mtu, smile tu, mwambie unaonaje smile yangu. Alafu hata pale nyumbani jamani, mpigie mwenzako high five pamoja na kanisa la Chwele Pepa high five. Ni tamu tena sana. Baba Askofu anazungumza kuhusu ile hali ya roho wa kupenda pesa. Na mimi nahisi kwamba nimehimizika pakubwa zaidi. Baba akituhimiza tusipende pesa, maana Mungu humridhisha, humjaza na hazina. Ayayaya. Sema ayayaya. Hivi nitajazwa na hazina pasipokuwa na ile roho ya kupenda pesa. Mungu mwenyewe nikimpenda tu ananijazia hazina yangu. Na Biblia inasema kwamba baraka zake Mungu hutajirisha, wala haziambatani na huzuni na masikitiko na mseto na msongo wa mawazo. The blessings of the Lord do make rich, and he does not add sorrow. Amen. Akisema atakubariki,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema atakupa pesa,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema utakuwa tajiri,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema utaendesha muso,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
kwani yeye ndiye Mungu mwenye akisema atapata ujauzito,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
kwani yeye ndiye Mungu mwenye akisema ataku. Nipe kinanda bwana.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema atakubariki,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
oh, oh. Akisema utapata mume,
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema atakupa mke,
Atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema atapata mtoto,
Atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
akisema utapata pesa mama, oh yeah.
Atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Akisema utapata nyumba.
Hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote.
Mama, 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 mama. Hallelujah. Sema Igwe, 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 Igwe.
Tunakuja moja kwa moja live kutoka hapa maeneo ya Chwele, na niliwataarifu kwamba mngependa tuje tuwe na ibada katika kanisa lenu kama vile ambavyo tuko na ibada katika kanisa la Baba Askofu, kanisa la Pefa maeneo ya Chwele. Kwa yule ambaye amelileta neno akawa anazungumza kuhusu, jamani, kuna effects, kuna madhara, kuna utadhuriwa, utaumia, utajawa na msongo wa mawazo na utakuta kwamba hauenendi kama sawa anavyoipenda Mungu mwenyewe. Kwa hiyo basi, ungependa tuje kanisani mwenu, ni nambari yetu 0706 395 077, 0706 395 077. Katika kitengo cha role model, yani hapa leo usikose kukiona hicho kitengo cha role model. Na tuna mama ambaye ana ushuhuda kali sana, ushuhuda sio kukata na wembe, ushuhuda usitumie kisu, ushuhuda jamani usije na panga, ushuhuda ambao ukiusikia mwenyewe utahimizika. Alianza biashara kwa kilo 4 za mahindi, ukipenda gorogoro 2. Akaanza biashara kwa gorogoro 2 za mahindi, lakini yanayotendeka katika maisha ya mama huyu ya kustaajabisha. Ni mtu wa kupigwa mfano. It is good to wait on God. It is good to trust in God. Personally, I am touched by the testimony of this great servant of God. It is inspiring, it is motivating, it is touching, it is life-changing, it is life-shifting, it is life-lifting. The testimony of this great woman. Hapa hapa katika maeneo ya Chwele, Pefa Church. Naomba tumkaribishe mama wetu atupe ushuhuda wake kwa vigelegele. Welcome. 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 Wow. Umenigusa sana na ushuhuda wako mama yangu. Mahindi gorogoro 2. Yeye na kutokea hapo kali sana. Ukimpa mikrofoni kuhudumia watu atafanya kazi ya kupigiwa mfano. Tusiandikie mate, wino upo. Mama yetu, karibu sana mama.